Leo hii katika shule ya msingi Minyenye, lile tumaini lilokuwa limepotea la maji leo hii limerudi. Ile ndoto leo sio ndoto tena, kitendawili leo kimeteguka, hali ya kuwa walimu wakishangilia huduma ya maji kuweza kurudi katika shule yao na watoto wakiwa mashuhuda katika kuangalia hilo.
Kama siku mbili.
Kazi yetu ya maji imekamilika tayari. Hiki ni kisima kinginecho ambacho tayari kimeshakamilishwa ukarabati wake chini ya udhamini na ufadhili wa karibu kabisa wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Singida Kaskazini, Mheshimiwa Ramadhani Ighondo. Shukrani sana Mheshimiwa Ramadhani Ighondo kwa utangulizi hapo. Ndio kama vile tunavyoweza kuona maji yakiweza kutoka. Mmoja katika mafundi wetu akiwa naye anajaribu kabisa kupampu maji na kuonyesha walimu, mkuu wa shule akiangalia. Labda nisiweze kumaliza maneno mengi ya kuyazungumza.
Hapa
Tunaye mkuu wa shule. Mkuu, tunaomba tuongee machache, unasemaje kuhusiana na huduma hii ya maji kurejea tena?
Kwa kweli ni jambo la kushukuru sana.
Ndio,
Kisima hichi kiliharibika na tukawa tunajichanga changa, ingawaje hatukuweza kufikia makisio na makadirio ambayo yalihitajika.
ndio, ndio. Vipi mafundi wale wa mwanzo walivyokuweza kuambia labda makadirio mambo gani?
Na katika mafundi wa mwanzo walitueleza kisima hichi ili kiweze kutoka maji kama kinavyotoka sasa hivi kiweze gharimu zaidi ya shilingi kama 380,000 hivi,
Sasa ikumbe ilikuwa inatakiwa tunani, ilikuwa inatakiwa kale
380,000
ambapo sasa sisi katika kupata hizo fedha ingetuchukua muda mrefu sana
ili kuweza kuzifikia kuzipata, lakini leo
kabisa. Lakini sasa kwa msaada huu tayari maji yanatoka, tayari ukombozi shuleni hapo umepatikana, tayari tatizo la maji shuleni litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa sana, na pia hata majirani zetu wanaotuzunguka eneo la shule hawatapata tena shida ya kwenda mbali kupata maji.
vizuri kabisa. Ndio, sawa sawa.
Kwa hiyo kwa kiasi fulani tunasema asante na tunashukuru sana kwa msaada huu.
Sawa sawa. Labda una uwezo wa kumwambia mangapi mheshimiwa mbunge kwa kuwezesha kwanza kusave ile 300,000 na ngapi, mwalimu unaweza kuweza kuizungumza?
Kwanza tunamshukuru sana mheshimiwa kwa moyo wake wa kizalendo wa kuamua kusimamia jambo hili na kuweza kupata mafanikio haya tunayoyaona.
Ndio, sawa kabisa. Ndio,
Lakini pili, tunamwomba mheshimiwa aongeze kasi.
sawa sawa,
Pamoja na msaada huu tulioupata, tunaamini kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 ni serikali sikivu na inasambaza maendeleo kwa kasi sana, hususan huku vijijini.
ndio, ndio, sawa sawa, ndio,
Naamini katika mpango wa umeme wa awamu inayofuata Minyenye tutakuwemo.
ndio, ndio, sawa sawa,
Kwa hiyo tukishapata umeme, tunaamini pia tunaweza kupata ufadhili wa kuweza kuwekewa kisima bora zaidi ambacho kitakuwa kitumii nguvu kazi kama inavyoonekana.
yeah.
Baada kutakuwa na bina tukabata na maji yatakuwa mengi.
Sawa sawa,
Na kisima cha aina hiyo kitakuwa ni kizuri sana kwa sababu uharibifu utakuwa ni mdogo.
ndio.
Unajua hapa kupiga piga nini, mara bolti zimelegea, mara nini, watoto nao wengine kama hao wadogo hawa hawana uwezo kama huo.
Na watoto na nini
Ila ukitokea kile cha umeme kile kinakuwa bora zaidi.
kabisa,
Lakini pia mheshimiwa huyu ameshaonyesha nia, na nafikiri hata mwaka mmoja bado hajamaliza.
bado
Kwa hiyo it means ana uwezo wa kutotea maendeleo makubwa zaidi ya haya. Kwa hiyo nafikiri wananchi wampe imani na sio wananchi tuendelee kumuombea.
sawa sawa, ndio,
Pia mheshimiwa huko juu huko zaidi huko pia, kwa kuwa ni mbunge, tunaamini akipewa kabakuli kingine kadogo kwa juu, ana uwezo wa kutenda makubwa zaidi sana katika nchi.
yeah. Ndio,
Na wananchi wa Singida wakaendelea kupata manufaa zaidi, kwa sababu tunaona ana nguvu kubwa ya kufanya kazi na ni kijana bado, ni jasiri pia.
ndio. Nashukuru sana, nashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa shule. Hayo ni machache uliokuwa nayo, lakini pia timu hii ya hawa wajamaa waliokuja kutufanyia mambo haya nao pia wanaongozwa na mwenyeji wao ambaye ni katibu wa mheshimiwa mbunge, labda naye tumpe dakika moja na robo aweze kuzungumza, na pia tumefuatana pia na mwenyekiti wa BAKWATA ambaye pia naye ni mheshimiwa diwani, lakini kwa kofia yake nafasi yake naye ameamua kujitolea kama saidi ya fundi. Basi nikupe dakika moja nusu mheshimiwa katibu, alafu turudi kwa mheshimiwa diwani naye tumpe dakika moja na robo. Karibu.
Ya, kwa majina naitwa Haruna Ntandu, katibu wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini.
Hizi naona kama zinacheza.
Hapa tunasema kazi inaendelea. Mheshimiwa mbunge anaendelea kutatua changamoto ya maji jimboni, na huu ni utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambaye Mheshimiwa mbunge amekabidhiwa na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba anaendelea kutatua changamoto mbalimbali za maendeleo jimboni Singida Kaskazini, ikiwemo changamoto ya maji. Hapa ni shule ya msingi Minyenye. Hapa maji yalipotea kwa muda mrefu. Timu aliyotafuta Mheshimiwa mbunge Ambaye ni ya kutatua changamoto za maji kutoka shirika la Silver Crescent wamekuja kutusaidia kuhakikisha kwamba changamoto hii ya maji inaendelea kutoweka na kuisha kabisa jimboni Singida Kaskazini.
Ila kidogo imekuwa laini. Ile kwa mapiga hadi hapo kipandisha hadi juu.
Kwa maneno, samahani Mheshimiwa Katibu, unaweza kuniruhusu niweze kuuliza swali moja katika ulioweza kuyazungumza wewe, ulioweza kunukuu, umesema Mheshimiwa mbunge moja katika majukumu ya Chama cha Mapinduzi.
Ya, asante.
Ina maana kwamba hii ni ilani ya Chama cha Mapinduzi?
Ya, huu ni utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi jambo la upatikanaji wa maji safi na salama limepewa kipaumbele kikubwa sana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa maneno anataka kuniambia Mheshimiwa mbunge anapeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Exactly, Mheshimiwa mbunge anapeperusha vyema bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kutatua changamoto hii ya maji.
Labda samahani nikuulize swali la udaku, swali la uchimbifu. Mheshimiwa mbunge anakwenda na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kutekelezea upatikanaji wa maji, na labda ana nini kingine nyuma yake? Maana hapa tuko shule na shule ni taaluma, tunahitaji tupate taaluma nzuri, tunahitaji tupate ufaulu mzuri, sio maji. Maji tumeshayapata tayari.
Okay, katika
Je, anazungumza nini katika hiko au upi mkakati wake ikiwa ndio kama katibu?
miongoni mwa mikakati au vipaumbele alivyonavyo Mheshimiwa mbunge katika ofisi yake ni elimu.
Ndio.
Elimu Mheshimiwa mbunge ameipa kipaumbele cha kwanza, tunasema ni first priority ya ofisi ya Mheshimiwa mbunge. Na ikumbukwe katika mgawanyo wa fedha za mfuko wa jimbo, zaidi ya nusu ya fedha za mfuko wa jimbo Mheshimiwa mbunge ameelekeza katika sekta ya elimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua ufaulu katika shule zetu za misingi, hali kadhalika katika shule za sekondari kwa kuzitengenezea miundombinu na mazingira bora ya kujifunzia.
Yaani kwamba itakiwa ipandishwe tena. Ila mkaamua kumodify kwa kuichomea ili
Samahani tena Mheshimiwa Katibu, manake unajua kwenye uchimbifu lazima kichimbuliwe japo kidogo kwa umbali. Unafahamu kwamba matatizo makubwa tuliyokuwa nayo ni maji, pia kuna tatizo la elimu. Je, swala zima la afya Mheshimiwa mbunge naye ameligusaje au amelifikiaje?
Swala la afya ni kipaumbele cha pili baada ya elimu
Ndio.
kwanza maji
katika ofisi ya Mheshimiwa mbunge.
Ndio.
licha ya hivyo pia ukiyachota tu kawaida yalikuwa na harufu sana ya
Swala la afya mpaka sasa Mheshimiwa mbunge amepeleka milioni 20 katika zahanati ya Mwachambia iliyopo kata ya Magojo.
Ndio. Ndio.
Hali kadhalika amepeleka milioni 10,300,000 katika zahanati ya Mahandi iliyopo kata ya Mrama.
Ndio.
Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu ya afya ili kuwapunguzia adha watu kutembea kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya, ikiwepo akina mama na watoto ambao ndio wanakuwa ni wahanga wakubwa wa sekta ya afya.
Nilipata taarifa kidogo chache, Mheshimiwa Mwalimu alisema ameshukuru kwa huduma hii. Inaonekana kwamba aliahidi. Sasa sijui aliahidi kipindi cha kampeni ama aliahidi kipindi gani na nani alimpelekea taarifa hii?
Mheshimiwa mbunge kwanza alipita katika kila kijiji kuomba kuungwa mkono, kwa maana kuomba kipindi cha kampeni kuungwa mkono na wananchi ili wampigie kura. Na alipokuwa anapita alikuwa akiangalia changamoto ambazo zinapatikana katika sehemu husika.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ameanza kuzipatia majibu zile changamoto.
Huku Minyenye ni mbali sana ofisi yake. Tumetembea takriban na kigari chetu kile dakika kama 50 53 hivi. Je, huku nani alimfahamisha kwamba kisima hiki kina shida?
Tarehe 28 na 29 mwezi Januari 2021, Mheshimiwa mbunge kwa kuambatana na timu ya mainjinia kutoka Silver Crescent alipita.
Ndio. Ndio. Sawa.
Miongoni mwa kata alizopita ni pamoja na kata hii ya Mtinko, kijiji hiki cha Minyenye na shule ya Minyenye. Alifika hapa kujionea tatizo alipokuwa kwenye operation ya kubaini changamoto za maji jimboni.
Kwa nini Mheshimiwa mbunge asikae ofisini kusubiri huduma hizi kwa wahusika wa RUWASA ama wahusika wengine wa maji?
Hapana, hivyo tu haitoshi. Mheshimiwa mbunge aliamua kutafuta wadau wengine wa maendeleo, development partners, watakayetusaidia kuhakikisha tunaendelea kutatua changamoto mbalimbali za maji jimboni ikiwemo watu wa Silver Crescent. Hivyo Mheshimiwa mbunge aliona sio busara kukaa mezani, ni lazima aende field ajionee mwenyewe kwa macho yake changamoto wanaendelea kuipata watu wake wa Singida Kaskazini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Katibu kwa hayo ulioweza kutufikishia na kuweza kutueleza. Labda nilikuwa na maswali mengine, lakini nimeona maswali haya ni moja kwa moja yatakwenda kwa kiongozi wa timu hiyo ya hao mafundi wetu hao. Maanake naona pale bado wanaendelea kuspray rangi kidogo maji. Hebu labda na yeye anaweza katujibu kwa uchache kwamba je, kazi imekwisha ama kazi ba. Nashukuru, naomba nijibu swali hilo kama vile nilivyoweza kuulizwa. Hii kazi bado inaendelea. Hapa ni kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya jaribio la kuweza kupata maji.
Huku chini tumeweza kufanya majaribio ya kuangalia mechanical, je, vipi iko vizuri? Na baada ya hapo kinachokuja kufuata ni kufanya usafi baadhi ya maeneo machache kama yalivyoweza kuweza kubainika, na maji kama hivi mlivyoona yamerudi kwenye uhalisia wake wa kawaida. Na maji kama mnavyoyaona hata hivi ninanawa vizuri kabisa.
Hebu pampu kwa nguvu.
Sio mimi tu ambaye ninayenawa hivi, hata watoto. Njoni tunayo watoto wazuri, hata hivi tunanawa na watoto.
Nendeni mkanawe. Ndina huyo.
Maji mazuri kabisa, yako vizuri, hayana wasiwasi. Kwa hivyo nashukuru sana. Sisi Silver Crescent tunashirikiana na Mheshimiwa Ramadhani Ighondo tutakamilisha zoezi hili. Tunaahidi kulikamilisha kwa sababu tulishaahidi wiki moja iliyopita tutatekeleza, na tumeanza kutekeleza sasa hivi kwenye baadhi ya maeneo mbalimbali. Hivyo msio na wasiwasi, Mungu akipenda tushirikiane kwa pamoja, tuombeane Mungu ili zoezi tuweze kulimaliza.
Naam. Nini wito wako kwa wananchi au uongozi wa shule hii katika kutunza kisima hiki?
Asanteni sana. Wito wangu kwa wananchi na walimu na jumuiya nzima ni kuweza kukitunza, na kwa sasa hivi sisi kutokana na maombi ya Mheshimiwa mbunge ni kwamba tumekubaliana naye maombi yake aliyoyaomba ofisini, tutashughulikia mwanzo mwisho. Endapo kitakapoharibika, basi ofisi yetu itahusika kwenye matengenezo yote kabisa.
Asante na karibu SNADAREAL- Tv.
Asante sana, nashukuru. Ndio tu akija.
Kutoka Minyenye, John Hassan, SNADAREAL.